Mama Samia oye! Mchengerwa oye! Viongozi wetu wa chama oye! Mheshimiwa Waziri wetu wa Maliasili na Utalii, karibu sana, karibu Mara, karibu wilaya ya Tarime, karibu Nyanungu. Tunakupongeza sana kwa kufika katika kata hii na ujio wako leo ni faraja kwa wananyanungu. Mheshimiwa Waziri, tumetoka kule wakakwambia tabasamu lako tu liliwapa faraja. Nafikiri na hapa napo tabasamu lako tu litawapa faraja. Hapo vipi? Kina mama oye! Mama zangu wapendwa, niliwaambia siku moja kwamba Mama Samia ni mtu makini sana sana sana. Uongo kweli? Na nikawaambia tuendelee kumpa ushirikiano mkubwa sana Mama Samia. Tunayaona matunda yake. Walikuja mawaziri, lakini leo amekuja waziri wa Maliasili na Utalii kuja kutusikiliza. Na ni kwa sababu Mama Samia amemwagiza kwamba nenda fika kata ya Nyanungu kawasikilize wale ndugu zetu wa Nyanungu. Na bahati nzuri amefika kuja kusikiliza kero zenu na shida yenu. Kikubwa zaidi ni kusikiliza changamoto kubwa ambayo kila mtu anaifahamu, mipaka yetu, si ndio? Mheshimiwa Waziri, hawa wakina mama wana vijana ambao vijana wao wanapata shida sana huko wanakoenda kwenye mifugo yao, wanakoenda kwenye kulima. Hawa wakina mama ni wafugaji, lakini hawa wakina mama ni wakulima, na kazi yao kubwa ni kulima na kufuga. Watakapokosa mashamba, watakapokosa mifugo yao, basi wanaendelea kubaki maskini. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, usikilize kilio cha mama zangu hao. Nikisema kina mama ndio wazazi wa vijana, nikisema kina mama ndio wazazi wa kina baba ambao wamekuzaa pamoja na wewe, ambao ndiye pia na Mama Samia. Nikisema mama nimemtamka Mama Samia. Kwa hiyo sisi kina mama ndio huwa tunahangaika na nyie kina baba. Ninaomba uwasikilize sana hawa kina mama ambao ndio wamemweka pale madarakani Mama Samia. Mama Samia ameleta miradi mingi ya maendeleo katika wilaya yetu na hasa katika kata hii ya Nyanungu. Kwa hiyo jambo dogo kama hili ambayo ni changamoto kubwa ya mipaka isiende kufuta yale mazuri yote aliyoyafanya Mama Samia, bali iendelee kuongeza nguvu. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Kina mama oye! Mchengerwa oye! Ndugu zangu wapendwa sana, najua leo tutapata faraja kutokana na waziri aliyekuja. Ni waziri mchapakazi, waziri msikivu, waziri ambaye anapenda maendeleo, na bahati nzuri ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC. Kwa hiyo tuna kiongozi pia wa chama wa kitaifa hapa ambaye anakipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mujibu wa mheshimiwa mbunge ameongea mengi, mbunge wetu Jembe Chief Mwamba, hapo vipi? Lakini pia tuna mwenyekiti wetu Comrade Ngicho ambaye ndiye amekuwa na nyinyi bega kwa bega siku zote kuhakikisha huu mgogoro unaisha kabisa. Mheshimiwa Waziri, unavyowaona hawa kina mama, unavyowaona kina baba, sio kwamba hawapendi amani, wanaipenda amani sana ya wilaya ya Tarime na jimbo hili la Tarime vijijini. Changamoto hizi ndogo ndogo mkizibeba na mkizimaliza, basi sisi tunaendelea kupata amani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.